Total number of employees. Uliza humo mna watu kwa sifa gani? Walinzi uliza humo wamo toa. Madereva wamo humo toa. Wazee waliokuwa hawajiwezi tena wamo humo toa. Wafyagizi wamo humo toa. Hata ukija ukiwataka wenye sifa ya kubakia humo hawatoshi.
Hizo ni miongoni mwa changamoto za wafanyakazi wa ZBC wakati Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Rashid Ali Juma alipofanya ziara katika kituo cha televisheni cha ZBC kilichopo Chake Chake Pemba. Hamisa Ali Juma, mfanyakazi wa shirika la utangazaji ZBC Pemba, alimweleza Mheshimiwa Waziri kuwa licha ya kuwepo studio nzuri na ya kisasa, lakini kuna changamoto ndani ya shirika hilo ambazo zinawakwamisha katika utendaji wao wa kazi na kuweza kuitumia ipasavyo studio hiyo kutokana na upungufu wa baadhi ya vifaa na wafanyakazi ndani ya studio hiyo.
Ya studio mimi sifikiri kama inawezekana.
Yaani hakiwezekani hata kimoja.
Haihusishwi. Ukienda afisa mdhamini nakwambia nyie shirika. Ukienda shirika ni Unguja ndio kwenye shirika.
Nakwambia yeye
Tuambiwa nyie afisa mdhamini. Wafanyakazi wengi wamepoteza haki zao. Hasa ilikuwa ni kama vile tuko kwenye relay au tuko kwenye motion, tunatembea, tunaambia watu twendeni mbele tufikie maendeleo, lakini wengine wana vijeraha, wana vidonda.
hawezi
Akizungumza na wafanyakazi, Mheshimiwa Rashid Ali Juma ameelezea lengo la ziara hiyo kutaka kuelewa hali ya utendaji katika chombo hicho pamoja na kuzipatia changamoto zinazoiathiri utendaji wa shirika hilo.
tumia resource yetu, lakini letu likafanikiwa. Yeye tushamruhusu, si letu halijenda na kile kitu chetu.
Sasa.
Sasa nashauri sasa, nataka kusema kweli, tumefika wakati kuona kwamba kuna uongozi umeshindwa kusimamia yale majukumu.
Mheshimiwa Waziri pia alitaka kuelewa mapato yanayokusanywa kutoka katika kampuni ya ving'amuzi vya ZBC na madishi yaliyowekwa kwenye minara ya shirika hilo kutoka katika redio binafsi ikiwemo redio Zenji FM, Nuru, Radio Maria na jinsi yanavyolisaidia shirika hilo pamoja na wafanyakazi wake.
Billing system hii, mie nikilipa kingamuzi cha Z Cable Television nauziwa na Cable Television, naona channel za Cable Television, namlipa Cable Television na zile channel zote namlipa Cable Television. Sasa huku channel anatengeza vipindi ZBC, lakini sisi huku tunamlipa ZMUX. ZMUX kachukua wafanyakazi wa ZBC, lakini hawalipi ZBC. ZBC anatoa yeye bure picha tu. Inaonekana kidogo pana kitu kinatakiwa kisimamiwe hapa.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri ametembelea shirika la magazeti ya serikali la Zanzibar Leo Pemba na kueleza kuwa linazidai taasisi mbalimbali za serikali zaidi ya shilingi milioni 25 kutokana na magazeti wanayowakopesha, jambo ambalo linaathiri kwa kiasi kikubwa uendeshaji na uendelezaji wa gazeti hilo.
Aje tunawakopesha mpaka pale wakipata usia au pale wanapofurahi wanatulipa, lakini hata hivyo tuna madeni makubwa mpaka kufika mwezi wa Machi nadhani tuna deni la shilingi milioni 25.
Ikiwa ni mwendelezo wa ziara za Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, amefika katika shirika hili la utangazaji Zanzibar kwa upande wa Pemba kujionea changamoto mbalimbali zinazozikabili shirika hili pamoja na wafanyakazi. Je, ni nini hatua ya Mheshimiwa Waziri katika kuhakikisha shirika hili linaenda mbele kimaendeleo? Nikiripoti kutoka Mkoroshoni, mimi Mgeni Ali wa ZBC.